Swala la rumbesa, na nililisikia nikiwa pale Vunjo, swala la rumbesa kwanza ni jambo la zamani hili. Kwa nchi ambayo tumeshapiga hatua namna hii, hatupaswi kuendelea tena kuibiana waziwazi hivi kwa kutumia rumbesa. Hatupaswi kwa muda huu ambapo tunaweza kupata vipimo kila kona, achilia mbali vipimo vya kupima kwa kutumia vifungashio, lakini bado tunaweza tukapata vipimo vingine. Na nilishatoa maelekezo nikiwa pale Vunjo. Nirudie tena, nilisema inawezekana ipo mizigo ambayo iko barabarani, nikasema ndani ya mwezi mmoja hili jambo lifike mwisho. Sasa nawaelekeza wenzetu wa vipimo wasimamie haya maelekezo ndani ya ule muda niliyosema. Nadhani bado wiki moja ama wiki moja na sehemu hivi. Tuachane na habari ya kuweka rumbesa, twende kwenye vipimo nchi nzima, na sio vitunguu tu. Mazao yote yanayowekwa kwenye vifungashio vya aina hiyo yaende kwa vipimo. Anayetaka kufungasha rumbesa alime yeye mwenyewe, afungasha ya kwake ya kupeleka nyumbani kwake. Sio watu wanahangaika na mazao, wewe unasubiria kufungasha rumbesa kwa ibia ibia wakulima. Na wenzetu wanaohusika na mambo hayo wa vipimo na wengine wote wanaohusika, nikija nikaona hili jambo limeendelea, tutawapeleka kwenda kulima muone kazi wanaopata wakulima. Kwa hiyo ndugu Bwana Mang'ola, ili tulishalisemea, tumeshalitolea maelekezo. Nilijua yatakuwa yanafanyika fanyika yale ambayo yalikuwa barabarani barabarani, lakini sasa tuende kwenye kutumia vipimo rasmi.